Hii ya juu ni jacket ama?
Si ni hii.
Eh.
Sasa nakuza ni jacket.
Umevaa vitu ngapi hapo?
Juma. Kazi cheki. Kwani nakaa mbaya?
Hapana, sina uli mtu anaweza kuwa curious so huyu naye rada yake.
Ai, na hii baridi kwa mnataka nipigwe na baridi. Hebu angalieni hawa si. Rada yangu kwa nini?
Mtu anaweza dhani wewe ni Mkamba. Wanasemanga Wakamba na wanapendanga zile shouting colors.
Na wewe si ndio Mkamba.
Lakini sijavaa shouting color. Unajua ulu yako inakuanga so dominant kuliko Ukamba.
Sasa cheki ubaya yako ndio hiyo. Wewe umekuwa kwa Waluya, unakaa kama Mluya.
Eh, bas.
Unaona mimi niko kwa Waluya na naiga mienendo za Wakamba.
Na unakaa kama Mkambodia.
Na hiyo ndio tunataka international minds.
Yes, I. Inaitwaje? Kuishi mahali pengi. Usiishi tu Indangalasia.
Yes sir. Ufa hivyo enyewe George Anjeve mazee. Leo yani nimekuwa tu na hizo. Niko tu hivi hivi.
Yes, I. People of the internet, siku hizi nitakuwa nawaita tu hivyo. Welcome to the stories za Roots na hizo.
Nowadays we live in the internet.
Yes, I.
Internet never forgets.
True that.
Hata yetu hii wataiona after miaka mingi sana.
Kabisa. It's another fine morning mazee. Tuko hapa na Rootsy. It's Saturday mazee.
Yes sir. Yes sir.
It's a very chilly morning.
We.
Juu mvua imenyesha kuanzia
Sema mvua inanyesha.
mpaka saa hii inanyesha.
Ye, mvua inanyesha.
So imenyesha kuanzia jana kitu 5:30 mpaka leo.
Mpaka saizi.
Mpaka saa hii inanyesha. So weather mambo ya si mzuri kwa wale mabachela kama sisi
Kama mimi hapa mazee mpaka najiuliza sinaweza pata pneumonia.
tunaumia. Buda, tafuta jiko hata ile ya kuota tu.
Ya kuota iko, na ya kuota ni riski, huwezi lala nayo.
Oh, hiyo iko. Unaweza die.
Huwezi lala nayo.
Yes I.
Kuna hii jiko yenye unafaa kulala nayo.
Ulala nayo. Hiyo ndio jiko namaanisha.
Yep.
Hii ingine kwanza ndio itakuua. Oxygen utapoteza oxygen tupate ulikauka umetoa ulimi nje.
Itakuwa. We, bado unajua kuna siku mi karibu nimalize maze.
Pia ulikuwa unaiota usiku.
Hiyo time na sasa na nimeasha na niko na mwempress hapo hivi.
Ah! Onge madam mwembe.
Mtoto wenyewe mzee. Sasa mimi niliamka usiku najisikia hata mimi kutembea ni shida. Mimi mwenyewe.
Buda.
Natembea na magoti.
Ukajiuliza rada.
Lakini nikakumbuka kuna kitu kwa hii keja. Unajua jeshi ilikuwa ishazima. Seti ilikuwa iko on.
Oh, ni hiyo tu ni ile joto tu yenye imeacha tu.
Ile ni carbon monoxide.
Yes I.
Juu tulikuwa tunaweka kwa bedroom tukiwa bado tuko sitting room, tunaipeleka bedroom jiko, i warm up the place. Sopata? Na juu sisi ni malearned fella, tunafungua dirisha kabla tukam to doors.
Ati ndo irregulate.
Sasa tulikuja tukafunga dirisha, kumbe kuna ile ilibaki. Sasa hiyo kidogo tu ka percent kidogo hiyo, ilituvuruga. Na nzuri, juu nilinotice mapema.
Lakini kufanyia muimpress kitu mbaya. Juu unajua mademu ndo anakuanga weaklings man. Unaweza amka tu wewe mwenyewe umeshindwa kuona kumbe impress alishaishia.
Alishakaukia pale. Sasa mimi nilinotice mapema na hizo ma first aid.
Uka haraka haraka diro mlango nini?
Mapema, diro nilifungua sasa hiyo, nilijikokota diro hii mlango nikafungua, nikaenda nikafungua mpaka mlango main.
Faster sana. Walai.
Sasa upepo inapiga sitting room ikikuja hadi huko.
Bana, kama kuna kitu yenye inaweza kumada faster kuliko poison ni jiko.
Na jiko zote mbili.
Muliacha mbili?
Anasema jiko zote mbili, hata ingine.
Oh, eh. Ile ingine inaweza hiyo nayo inaweza kuua design ingine.
Ingine pia inakuwa vibaya vibaya.
Hiyo inaweza kupiga hata na stress na ukadai.
Bwana.
Uko aje lakini King?
Niko fiti.
Aha.
Yes I.
Leo ulikuwa umetupromise tunapiga story fulani. Isikuje umesahau.
Alikuwa tubonge story na vile watu wanadedi shule.
Yes I. Hiyo ndio ilikuwa story ya leo.
Na tulikuwa tunajiuliza wanadedi kwa nini? Naget.
Yaani cases kumekuwa na rising cases ya mastudi kudai mysteriously shule.
Kwa shule. Unaona? Kabla tuanze, kuna mtu kama juzi ashanipigia simu.
Scammer.
Nikiwa tu hapa job last week. Niko tu street naenda kwa King. Nishapigiwa simu. Ni aje? Sasa habari mzuri. Sasa mtoto wako amepata ajali na tunampeleka hospitali saa hii. Alikuwa anacheza na wenzake.
Kwanza nishashtuka. Ati alikuwa anacheza na wenzake sijui nini, yani vile wanakuexplainia unasikia kuhara. I was like, what, sasa mko wapi? Tunaenda hospitali sasa hivi. Sasa akili yangu imeanza kwenda mbio. Wananiuliza, nani anaweza na mbona mjapigia mtu maana kaa na yeye juu mimi niko mbali. Juu shule na home si mbali, si boarding. You get? Si boarding yenye ningekuwa nasema
Ati
mbona nikajiuliza, wait. Wasi nikamwambia sasa hii mko wapi?
wakwambie place.
Tuko tunaenda general. Najua pia
Question mark.
Nishachukua map yangu location pale shule iko, trrr, najua sasa.
Hakuna general hapo.
Pia najua the nearest general pali iko ni Kakamega.
Yes I.
Nishawauliza wapi general gani?
General gani?
Walikata simu.
One time.
Unaona?
One time.
Sasa
So kwa hao scammers ikipata ule mzazi mwenye hareason out kitu kwanza ni mquick kureact.
juu vile mimi hata nilikuuliza mko wapi? Sasa wangenipata off guard,
Ama ungekuwa wamekusoma wanajua ni huyu ni rootsman, wangekucheza rahisi.
wangenipiga virahisi.
Wangekwambia, ah, ni aje hata tunaenda St Mary's nini nini. Tumefika hapa sijui kwa roundabout, yani hizi places zenye unajua ai.
Na tumejaribu kupigia nani hajashika simu na
Hajashika simu tukaona baba yake hapo.
sasa tafadhali tafuta pesa za admission. Wangekuwa wananijua.
Hapo angekupiga teni.
Lakini sasa uzuri hapa wanijui. Na ile analyze kompyuta yangu ikaniambia hapana, general gani wakwambie ako wapi. Hata angeguess Kakamega bado angekuwa amenivuta karibu.
Lakini unajua Kakamega unge realize kwa sababu ungeambia, ah, ni aje mimi niko tao. Kujeni tu na yeye, mimi nawangoja.
Niko hapo, niko na wangoja.
Bas, hiyo ingewapiga teni.
Wajinga wangeniambia niwatumie pesa za mafuta.
Then naambia, ah, je, kujeni tu niko nawangoja hapo kwa gate.
Wewe kuja tu nawangoja kwa gate.
Niko kwa gate hapo nalipia hapo. Hapo kungoja kupiga teni.
Na bado ningekuwa nishapata time ya kupiga simu kwa shule.
Yes I kuconfirm.
Confirm. So hiyo ni scamming tu.
Yes I.
Sasa kuna wale wazazi hupata those real calls ya kwamba tulikuwa tunacheza mpira, mtoto wako amevunjika mbaya. Kuna wazazi hupata those real calls, mtoto wako ameteleza kichwa ikapiga chuma ya bed, saizi ako Mkumosi critical. Haswa boarding schools.
Sasa unaona hata wenye umeongelea story ndo nikakumbuka roots. Sasa heri hata boarding na high school kuna nurse primo. Unajua venye umekuwa unaongelea story ndo nikakumbuka mimi nikiwa Raima. Buda, unajua mbuyu amenikujia shule mara ngapi? Kuna time nimefaint kwa parade mtu wangu.
Unasema nini?
Wallahi mbele ya kila mtu hivi. Mimi ndii chini. Kwanza nilishtukia tu chini. Buda, unajua hakuna first aid.
First aid ni kufunguliwa shati.
First aid ni kufunguliwa shati, sijui watoe, sijui socks, sijui baki aje, ulale sijui design gani.
Yes sir.
Alafu kisha chill, wanakukalisha hapo kwa bench, wanapigia babako, huyu jamaa ni kama yuko fit, mkujie.
Kujia mtoto.
Mbuyu atoke all the way from hiyo time alikuwa anafanya Nzoia Sugar.
Naona bahati kulikuwa na simu.
Bas.
Juu naona mimi nikisoma, nilikwambia jana nilianza boarding nilikuwa class 2. Class 3 mimi nilikuwa boarding, nisha adapt. Nimeadapt na si ati mimi ndo mdogo kwa hiyo shule, kuna watoto wa class na ameadapt hadi mwingine mzazi alikuwa anamsahau amtumie fare ya kwenda home nako class.
One. Ukafanya nikakumbuka pia form 4 alisahau niko shule. Yaani, wewe mtumie fare.
Uliwapigia?
Hey, home. Mtumie fare bana. Je, kwani umesahau niko shule?
Sasa tafadhali time at least wewe kuna simu hii form 4. Imagine mtoto wa class 1 kwanza wacha hata kushika namba ya mzazi, hata kama mzazi angekuwa ametuandikia namba, kuna vile tunaweza piga simu.
Hata hizi shika namba mzazi.
Hakuna hizo masimu hiyo time.
Hiyo time hakuna simu man.
Hiyo time unaandikia mzazi barua. Si hata mimi nakumbuka kuna time singekuwa na pocket money yangu nimesave, ningekaa shule sana. Lakini sasa uzuri nilikuwa na Pocket money nimesave kibao, nilipatiwa pocket money kibao na ikakuwa tunapatiana kwa matron. Matron ndiye anakaa na ido.
Akuwekea. So anakupea kiasi kiasi.
Sasa matron akatupatia do Sunday kama mbili, alafu hatukuwa ipewa hiyo do, ni kama walizitumia. Sasa hiyo do wakatupatia closing. Umeelewa? Sasa mimi nilikuwa tu na do yangu hata
Ukajipata uko na doba sana.
tule nikiwa napiga picha sijatumiwa fare, nilikuwa na hesabu niko na do fulani kwa accounts. Hiyo do angetugonga, tungegongwa design hatupewi hii Sunday juu ulikuwa tunapewa 20 bob Sunday.
Hawezi kugonga.
Na 20 bob ungebuy mkate nusu na soda hiyo time.
Yes, I.
I get?
So nipige calculation yako tukula mandazi mandazi mpaka wiki ishe.
Okay, 20 bob hiyo mandazi 10 bob ilikuwa ni mandazi kama ngapi? Tatu ama tano.
So uko sure wiki unaweza sukuma.
Mandazi za tu get. So hizi do nilikuwa nishajua kwamba niko na transi, hata kama transi yangu itachelewa, lakini mzazi bado nimemwambia mimi sina transi.
Fair,
Na nimemwambiaje? Nimemwandikia barua, nimepatiana kwa postman, amepeleka kwa posta, na barua ilikuwa inakaa 2 weeks ndiye ifike.
Ndio ifike. So unaandikia mzazi 2 weeks kabla mfunge.
Alia, nakwambia mi nilifika day same na hiyo barua kwa nyumba.
Barua inaingia ndio unaingia.
Barua niliingia kwanza. Unaget?
Wanasoma hivi, jamaa anahitaji fare, jamaa ndio huyo nje.
Juu barua ilikuwa ni mother ndiye anatoka post, na juu post yetu mother ndiye alikuwa anakaa nayo. Sasa mother ndiye anatoka nazo tao. Sasa vile anaingia kwa keja saa 1 na mzae.
Ndo aanze kufungua barua.
Sasa ndiye anapatia mzae. Napata mzae na madiga. Yaani naiona hiyo picha vile alikuwa na madigaga zake bigi.
Anaanza kusoma barua.
Anasoma alafu kongongo.
Chapi unameingia.
Alishika hiyo barua kama
Ndio sana.
Nilikuwa nimekuja war, lakini hata sikuleta war. Juu napata barua yangu ndio niingie.
Ndio inafika.
Sasa kuna mzazi hata hiyo barua inatumwa, ye mwenyewe kwenda posta anaendaga after 3 months.
Sasa goja, hata wachana hiyo. Unajua kitambo si kila mtu alikuwa na posta
Ndio hiyo. Haya, wengine tulikuwa natumia posta ama za shule.
za church ama ya shule. Mpaka msa wa shule aende posta alete hizo barua ndio akupatie ndio ujue.
Na naite kwa parade na mjanja mwenye anajua kwenyu.
Basi. Anajua huyo.
Najua hiyo jina.
By the way, huyo ni baba ya nani? Hiyo ni barua yao.
Na pengine mmekosana na yeye anakujua hiyo barua yake ataleta.
Ni noma. Ilikuwa noma.
I get.
Sometimes somehow we should be thankful pia kwa technology venye imeevolve, mtu wangu.
Inazidi technology lazima tu be thankful for.
Lakini still juu topic yetu ilikuwa ni mastudi kudai.
Ndio tuko hapo.
Yes.
Ndio tuko kwa life ya
Still hata kama technology ime nini. Na hizi cases tu sijajua about huko nje, but hizi cases ziko rampant sana Kenya. But mimi naweza guess kitu moja.
Rampant kwa boarding schools, hata si Kenya peke yake.
Yes. But mi naweza kushow roots. Wacha mi niweke target place yangu ikuwe ni Kenya. Unaona venye health sector imemalizwa, ni the same way tu nini za shule zimemalizwa, system za shule zimemalizwa. Kitambo mimi nakumbuka hata wale nurses wenye walikuwa, sijui kama siku hizi wako hivyo, pengine DOP ndo ametoka shule juzi juzi anaweza tuambia. Sijui kama still nurses wale wenye wanaletwa shule ni wale wenye wanatoka pia kwa hospital, the real hospital. Unajua si nurse mwenye alikuwa shule yetu alikuwa wa gava, wa from hospitali ya gava. So like anakuja tu kutibu, lakini yeye mandate yake ni unapata. So kulikuwa na somehow professionalism, lakini mtu wangu siku hizi hata wale watu wanaandikwa kwa manini, kwa hizo mashule at nurses.
Huwa wanangoja iwa hit ndio watengeneze. Remember Mukumu Girls? Unakumbuka Mukumu Girls walidedi sana diarrhea?
Ile fiasco.
Unakumbuka?
Yeah.
Ili watake kuchukua manurses professional. Hata nurses
Na bado hata waligundua ni ngori ilikuwa nini.
kama walichukua professional people
Cause nakumbuka wakianza kusema, "Oh, ilikuwa food poisoning, sijui nini," lakini hawakuwa conclusive.
ni kama ni uchafu tu. Ni uchafu wa hiyo area.
Man.
Ni uchafu. So unapata boarding mingi pia huwa zina neglect hawa watoi.
Yes, sir.
Unajua boarding tu ni sawa na prison.
Boarding ni sawa na prison.
Utoki?
Boarding ni sawa na hospitali.
Yes, I.
Unaona? So shule mingi za boarding huwa zimechukulia watoto tu pia kama maprisoner. Ni mbio kwenda huku, mbio kurudi huku.
Mbio kurudi huku.
Unaget? Sasa watoto hata wenyewe huwa wanakaa kihooligan. Mtoto akiwa mgonjwa yupatiwanga tu Panadol na hii ingine inaitwa nini?
Kina mara moja na kina headache.
Hata afadhali mara moja kwa hizo zenye gavati wanawapatianga wako nazo, kuna AL. Wako na AL, Piriton na Panadol. Hizo ndio zile madawa zihupatikana sana kwa shule.
Yes, I.
Unajua hizi wamebuy ama wamepewa sare. Na vile unasema nurses huwa wanachukuaga tu mama fulani akae hapo, yani ni job tumepewa tu, ati mtoto akikuja utampatia AL. Unaona kama Indangalasia kuna time matron wao alikuwa ni mdem fulani hajachop na ndiye anasimamia hiyo upande wa madawa. Sasa nikuja kumhoji na muuliza, sasa wewe unapatiagaje wanafunzi hizi dawa?
Dawa.
Akikuja kama ni kichwa napea tu AL.
Sasa unakumbuka kesi yenye ilikuwa juzi juzi ya pharmacy? Ni the same thing yenye tunaongelea hapa Roots. Unapata? Yaani siku hizi system za gava na system kwa hii Kenya zimefeli mpaka hata ule pharmacist mwenye ako kwa hiyo chemist. Unaona?
True, true.
Hawamwangalii deep mpaka yani anybody tu bora ako na certificate ako hapo hivyo. Unapata ile design, wewe unakuja aje kuuzia mtu dawa masikio apake kwa macho.
Alafu inaharibu macho.
Inaharibu mtoi macho.
Sasa mtoto.
Na ni madawa zenye nyinyi wenyewe mmeziweka, mmestock hapo. Si ati haujui. Kumaanisha you are not a professional. Una get? Na the way shule zetu, mimi one thing yenye naweza tofautisha prison na high school ni prison wanaekanga mambo ya health mbele sana. Kuna mtu ashainiambia bana, prison ni mahali yenye huwezi kuwa mgonjwa ukakosa kuhudumiwa vizuri. High school
Watastukia tu huyo ni mgonjwa, hata juage.
kwanza, mtu wangu ikipatikana ati unatoka from ile familia yenye haijiwezi,
Utaumia sana.
utateseka. Utateseka man. Kwa sababu kuna shule zingine saa hata hazina hiyo first aid. The first thing tu ni kupigia mzazi yako simu. Kwanza napata mzazi hata ni ule ashikangi simu.
Si nikwambia kama mwenye alikuwa anaacha mtoto hata anasahau mtoto amefunga.
Imagine.
Hadi mnyi mmefunga, mnaenda nyumbani, mkifungua mnampata yuko, yani yuko hana chochote sabuni. Sasa tena nyinyi mwanze kumpatia na asukume hiyo term mzima hivyo, tena bado visiting day mzazi akose kukam.
Ruth, acha nikupigie kwa story tena ingine. Unaona hii incident yenye ilikuwa Mukumu Girls. Unajua ishaitokea kwa high school yetu. Lakini sasa kwa high school yetu haikuwa that, unajua sasa ni boys school. Unajua boys school hardcore kwanza. Lakini ilitunyorosha hata mwenyewe nilifaint.
Wow.
Buda tulikuwa tuna faint mpaka tuli overwhelm shule. Alafu kitu yenye tena niko critical. Unaonanga the way to dispensary to shule tunatoshana na population ya wanafunzi.
Yes, I.
Unapata ni karoom kadogo tu. Yaani karoom hata katoshei meza.
Sikana offer tu Piriton, Panadol na AL.
Exactly.
Sasa akana vitu mingi.
So ukipata disaster kama yenye Mukumu Girls yenye walikuwa ndani ama sisi, cause saa hii ndo naanza kukumbuka hiyo time. I think ilikuwa more of nini, uchafu.
Uchafu.
Buda tulikuwa tunazima. Mimi nakumbuka nilienda hivi leo nikaanguka chini. Na ni after almost a week enye wase wamedunda. So jo mimi nimekuwa kwanza hadi mpaka nimwambia wase, ni kama hii mimi naweza survive. Wase wengi mpaka majirani zangu mabeste zangu walienda nyumbani kitambo. Buda mimi nimekuja ti nimezimishwa, mbuya ampigiwa simu. Uzuri ya budangu na alikuwa amechangamka mambo ya simu. Kidogo rrrr, nikasafirishwa nikaenda mtaa. Nilikaa mtaa wiki mzima. Tulienda almost three quarter ya shule home. Juu incident. Unapata? Ndio ujue how risky life ya wanafunzi inakuanga shule. We imagine sasa ingekuwa ni food poisoning ile yenye inahitaji sa reaction ya immediately.
Watu wanadedi wengi.
Man.
Aya, tena ukiangalia hapa tutakuwa tumeweka watu tofauti tofauti.
Yes sir.
Watu tabia tofauti, Watu Tofauti.
Culture tofauti.
Pia kuja kiafya watu wako tofauti.
Yes, I.
Kuna ule mwenye ako na asthma A, mwingine ni B, asthma primary, mwingine diabetes, mwingine ni mchawi.
Kuna diabetes. Yes, I.
Sasa wazazi wengine naye anaweza kuwa amekaa na mtoto for a quite time bila kujua mtoto ni asthmatic. Unaona? Yeye ni buda tu yeye, lakini mother ndiye anapelekaga mto hiyo si ama tu mto ni survivor ako ni asthmatic, seme kuna AB.
Yes,
Hii unapata B si ngori unapata Yenye si ngori.
Ama ile yenye si ngori.
Sasa unapata akigonga hapa home amekuwa asthmatic yenye si ngori. Sasa hiyo kwa tu kamgonjwa kidogo
Alafu unajua tena rules za nyumbani si kama za shule. Shule unajua kuna preps, morning prep.
Yes, sir. Bas.
Home hakuna.
Sasa amekuja hapa shule kamepiga kamekuwa kakubwa, sawa?
I.
Then inamuaffect sana, tunasema tunampoteza akiwa shule, juu unaweza kosa tu kushindwa kubreathe dakika 3. Si tu mtu kufa mwenye ni mgonjwa, si ugonjwa wa mtu, ni kifo. Ugonjwa inaweza pona, sawa? Ugonjwa
Hata ugonjwa ukufa. Si wewe ukikufa, ugonjwa pia umekufa.
Imekufa.
Yes, I.
Sasa ugonjwa huu mtu ni kifo, na kifo ikiamua kukam while uko mgonjwa, while you are traveling, while you are just sitting, imeamua kukam.
Yes, I.
Sasa inaweza kwa hiyo breathing yako tu ndo una gamble na hiyo life, na hivyo ndio kifo ipite na wewe.
Ukanikumbusha hata wacha nikuchapie na story. Unaona exactly tu kitu yenye nimesema. Kuna day na pia kukaanga wakati uko na information, at least unajua ABCD ni fiti. Kuna day tuko na mama kejani. Hiyo time ndo nimeanza tu kukaa na hivi. Kumbe ako asthmatic, mimi sijui. So unajua tumelala hivi, mimi nasikia mtu anapumua. Sasa unajua mimi na hiyo time si Lord. Akili mbaya. Mimi kitu ya kwanza nadhani joto imejaa kwa nyumba, hapumui fiti. Nimekimbia nimefungua. Na unajua ni saa ngapi? Saa 8 usiku. Nimeenda nimefungua dirisha, nimefungua milango zote, nimefungua.
Sasa ndo naipia baridi.
Baridi imeingia kwa nyumba. Sasa unajua habongi. Buda imemunyorosha, imemuunda. Sasa mimi nikaona hii ni imefika mahali yenye hatulii. Mimi ndo nimetoka nimeenda kwa jirani, nimeita jirani. Wakati tulimpeleka OC ndo akamstabilize. Uzuri OC yake iko far. Insurance yake ilikuwa inalipia OC yenye iko far. Kama hatungempeleka OC mapema, mtu wangu, mimi ndo ningechangia huyo mama kupass.
Na sasa sema hauna knowledge.
Bas.
Unajua kwa hiyo story tena ya kupigia ingine.
Hata majority unaona kitu ngori ni hii, wale manurses wa shule majority hata waishi karibu na shule. Enda angalia zile mashule. Sasa wacha nikuulize, shule kama Indangalasia Secondary iko na teachers quarter na nini, servants quarter.
Hapana.
Kumaanisha nurse anaishi far.
Na anaishi far.
Teachers wanaishi far. We imagine incident ya asthma imepanda mtu.
Ninampandia kitu kama saa 9 usiku.
Yes, I.
Ndio hata tuseme wako tu kwa teachers quarters. Ndio tukimbia hadi kwa teachers quarters. Na ndio nilikuwa nikulete kwa hiyo story ya kwamba huyu mtoto akiingia form 1 ama akiingia boarding, inafaa mzazi akuwa amemfanya fully check up.
Body examination.
Ashajua napeleka nani shule, lakini ako na tushida fulani. Sasa ndio nilikuwa na kushow huyu mzazi amekaa na mtoi wake mwenye ako na condition ya asthmatic, lakini hajai jua hajai mfanya na amempeleka boarding at class 7, class 8 ama hata form 1. Unajua ukiingisha mtoto boarding form 1, hawa watu huteseka sana.
Mbaya sana.
So mtu kama mimi vile niliingia form 1.
Ulikuwa umeshazoea.
Sasa form mtu mwingine ananiambia, "Wewe unajua utaamka asubuhi nini?" Anaanza kunitisha. Unajua
Aje ulianza kuamka ukiwa class 2.
Unajua nilimuulizaje? Wewe ulianza kuwa boarding lini? Hata akanyamaza. Unajua tuko ndani ya dorm. Sasa akanyamaza. Kasikia form 4 mwingine anaanza, "Eh bwana, huwezi jibu form 1, form 1 anakuuliza crucial question usimjibu. Simwambie ulianza boarding last year. Wewe ni promoted mono." Watu wakacheka like ni kama ni mlikuwa mmemaanisha yeye ni promoted mono. Tena wasee wakatulia.
Alafu kwa sababu
Tena nikasikia form 4 mwingine anasema, "Eh, form 1. Hiyo na ilikuwa inamaanisha nini?"
Tuambie. Naambia jamaa, mimi nimekuwa boarding kutoka class.
Kuanzia class 2.
Ananiambia nini? Mimi nakwambia nikiingia boda, niliingia na sukari quarter. Blue Band ya hiyo ni form 1, Blue Band kadogo. Na hizo mimi niliambia mzazi nibaie sukari quarter, Blue Band kadogo. Unasikia vile nakam? Juu
Already ni system uko ndani.
Najua hizi vitu nikikuja nazo mingi na kuja kunyang'anywa.
Utakuwes. Yeah, hiyo ni kama wes.
Sasa mimi nakaa mtu naweza kutest maji.
Yes I. Na kuleta kaladha.
Mimi by week 1 kadogo. Sasa kumbuka Blue Band kadogo
Sisi za kukata na nini na makazi ya kunini.
ilikuwa imeisha. Mimi by week 1 mimi nilikuwa kama form 2 by week 1.
The sachet. Na wewe form one. Noma sana.
Sukari ni kuota. Sikutaka mse kunidhulumu. Unaget?
Yes sir.
Sasa watu wengi wanaendanga form 1, yani boarding, kama wako prepared body.
Umeongea kitu very crucial. Unaona hata kwa sababu boarding ikwange ya must. Ukijua mtu kama umfanyia mtoi maybe full examination, umerealize mtoi yako na conditions zile zenye hazitaruhusu apige boarding. Unapeleka mtoi boarding aje?
Ni imagine kwa watoto wanaleta wazazi wanaleta watoto, wanajua mtoto wangu ni asthmatic nini, mpaka shule tunajua jamani ni asthmatic.
Yani bana.
Yani na unashangaa mbona
Alafu acha nikushtue. Shule yenu special meal ilikuwa nini? Kwa wale special cases.
special. Kuna special meal juu kama ni unaona kama sisi kuna mtu akuli githeri mchana ni ugali sukuma.
Buda, si watu walikuwa wanajengwa maziwa. Sisi pia ilikuwa hivyo.
Kuna mtu akuli nyama, tulikuwa napikiwa nini, omena.
Sisi omena ilikuwa special meal. Sukuma.
Unaona?
Kama ukuli sukuma wewe uko na sijui hiyo mama problem. Buda unapigwa ugali na maziwa.
Unacheka kama mimi, unaona kama mimi mother akinipeleka shule anajua sikuli nyama, sikuli maziwa.
Maziwa fresh.
Sasa mimi nilikuwa na fandiwa vitu za kureplace hiyo nyama na maziwa na mother.
Na mother. Sasa unaona mother akalielewa.
Design hadi sikuanga na need ya kuchukua. Kwanza kuna time nilistrike chakula yao juu ni mbaya, na mi mother na make sure aje naletewa food within a week ya kunsustain the other week. Ndio kwa sababu nilimaliza shule.
Bura angeweza.
Bora mimi singeweza, my lord. Yani mother aliniweka design, you don't have any other reason to say mi naacha shule sababu ya nini na nini na nini.
Bana buda, wanafunzi wengi wameacha chuo kwa sababu ya illnesses zenye wazazi wamekataa kudeal nazo.
Unaona?
Hai.
Sasa mtoto anapigwa na asthma ngori saa 9, nyakati baridi iko kama hivi vile mimi nimevaa vitu kama hii.
Yeah. Wewe imagine wewe ni mtu mbigi na the way umevaa.
Anyway, alafu mtoto anapigwa na hiyo kitu saa 9, then mzazi na TikTok tuna hiyo shule, hiyo shule, hiyo shule ya mzazi, watoto wa mko waget. Hatujajua hata ni hatujajua kwanza ni nini.
Very, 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 very. Bas. Yaani umeongelea ile very crucial point. First point of reference ni mzazi kwanza.
Sasa zile mtoto anaenda si, mtoto ameitwa Alliance.
Kabla tufikie shule. Bas.
Kabla nipeleke mtoto wangu Alliance kutoka wapi ni gani?
Lazima ujue kwanza Alliance yenyewe iko wapi, weather conditions za Alliance ni gani, na hospitali za karibu in case mtu atahitaji emergency.
Unajua kuna shule wanakwambia ukienda, unaona hizi mattress wanabaianga watoto wa shule, walai huwezi muingisha mtoto hiyo shule nayo.
Yeah. By then nasikia kuna chuo zinaruka.
Na sasa hiyo shule ni sababu ya baridi paliko.
Wanataka mattress mzito.
Wanataka mattress mzito, duvet.
Duvet, si blanket za ruabe.
Kuna mle pale ndago kwa hiyo shule. Aliletea madhangu hiyo nini? Ay, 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 ay.
Requirement. Mother alichoka.
Man, na ndio mtoto anafaa kuenda huko.
Mbaya sana.
Naona hiyo shule ndio pale government yetu inakuanga imeinvest musical. Unajua nilikwambia shule yenye imetengenezwa na mkoloni kama Butula Boys au walikuwa wanado nini?
Carpentry.
Woodwork.
Yeah, woodwork.
Nikakwambia kama Mangu Boys ni watu wa aviation. Ndio hata saizi wako na mandege. Sasa hii shule nakwambia madem ni ya music. Na isahau jina. Ni ya music. Iko Nyeri. Karatina, ni Kirinyaga. Ni ya mziki. Yaani mtoto wako akisomea hiyo high school na kose kudeal with anything ya music,
Music.
Ame fail.
Amelalisha sababu si lazima aimbe, anaweza kuwa producer, sound engineer.
Hiyo ni kama kwenda Kachai ama Musingu, alafu unatoka huko ujui kucheza ruji ama nini.
Ah, hiyo inawezekana.
Apart from kuiva book, toka uko na talent.
Ah, cheki, hiyo inawezekana juu si compulsory, lakini sasa hii shule ni ya muziki, yani tunajulikana sababu ya muziki.
Ni kama compulsory.
Music ni compulsory subject kwa hii shule, hauwezi ilenga kutoka form 1 up to form 4.
Noma sana.
Sisi hufanya muziki na gava huwa, kama ni gita, ziko gita zote tuna learn na chords tunapiga.
Wallahi tena. Ina fund.
Kama ni keyboard shule, watoto wenye wanafanya muziki wako nazo. Mtoto ameitwa shule kama hiyo, hata yeye alikuwa anataka kwenda huko. Alafu unakuja unaanza kuangalia zile vitu amekwambia unafaa kuenda nayo. Mattress kwanza ni bigi. Ukikuja sijui sweta, wanataka sweta, wanataka jumper, wanataka nini, na hizo zote ndio mwanafunzi huzivaa.
Half sweater. We.
Sasa wanataka pea ngapi?
Yes, I. Mbili.
Unaelewa? Kama huwezi fikisha hiyo, usipeleke mtoto huko.
Bas, baki na mtoi kwa village school yako. Mahali utakuwa na monitor ukiangalia.
Monitor mtoto hapo hivyo pale unamjua.
Mimi hata by then naweza appreciate nikikuwa na monitor mtoi wangu. Ndio kwa maana ni jana ama nilikuwa naambia, I think nilikuwa naambia wewe. Sijui kwa nini tuli model shule zetu ni more of boarding schools. I think tunge model tu zikuwe kama majuko day school.
Unajua boarding ikianza Kenya, kama sisi wenye tulienda early boarding, ilikuwa ni show off ya familia.
Yes, I. By the way, mara kwanza ilikuwanga ni kama sisi tunaweza kupeleka boarding.
Ilikuwa ni show off. Mimi naweza peleka mtoto wangu boarding.
Na ni expensive boarding, si jokes.
Nani anakuanga boarding? Juu kama mi area yangu nilikuwa na stay ghetto. Area yangu mimi nilikuwa youth wa kwanza kwenda boarding. Sasa kila mzazi alikuwa ananitanga interview. Mnalipa how much? Mnakulanga aje? Sasa mimi nilichangia watoto wengi kwenda boda. Kitu ambayo nilikuja kugundua baadaye ni slavery, tunaumia. Juu vile mimi nilisikia nenda boarding pia mimi nilifurahi. Niliambiwa huko tutakuwa na sasa nafikiri na
Wacha nikuulize swali simple kwanza, na hiyo ni out of topic. Kwani ulipelekwa boarding class 2?
si kwanza sina kwambia ni show off ya familia. Kwanza ni
So yako, because mimi najuanga majorly reason nakuanga kwa sababu maybe wazazi wako busy na hakuna mtu mwenye ataangalia watu fiti.
first kenye ilifanya nipelekwe boarding early ni sister yangu mwenye mimi nafuata. Unaget? Yeye alipopelekwa seko akakuja na news ya kwamba kuna boda imeshikana tu na compound yetu.
Raima. Ukinga anaweza enda huko.
Ukinga na kwanza mimi namchunga, mimi ndamfulia. Unaget? Sasa sister yangu ndiye alileta hii. Na sister yangu alikuwa by then form 2. Na mimi nimemwona form 1 akienda na shopping ingine wazimu, ba juice, ba biscuit. Si hata mimi ndakuwa nafanywa hivi. Hata mimi boarding.
Ikakuna nice. Nataka boarding.
Juu kajuice ketu ni 1 liter na nilikuwa nasahau mimi natamani kitu yenyewe inaisha. Juice ya nyumba inakuanga 1 liter. Lakini inaisha inaletwa wengine, sawa?
Wana replace.
Lakini nacheki sister yangu amepigwa kitu kama 5 liters.
Na ni yake peke yake. Hii ni yake peke yake.
Pineapple mzee.
Ai.
Alafu unajua pineapple yote ni expert.
Yes, I.
Alafu unacheki shortcake Britannia.
Box ya bika. Haki ya nani.
Ay, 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 ay. Alafu anapigwa fare thao, pocket money thao mbekse.
Napokea.
Mungu wangu, mimi niende boarding pia. Alafu
Ulikuwa unaona ni kama hizo privileges watashukisha kwako.
sasa unajua yeye vile alifika pale akacheki, kuna boda. Akakuja akaambia mother, unajua nini? Kuna boda ina operate na wale watoto wako na discipline. So unajua vile ingilia discipline, madhangu akisikia kuna kitu inasema discipline, ali nice.
Aka nice.
Na akaconclude ya kwamba akaambia mother, mimi ndakuwa nachukua nguo zake each and every Friday.
Nikizifua.
Ndakuwa nafua namletea Sunday. Una get? Hata wakaagria kwamba shopping yangu ikaange kwake. Nisiibiwe. Like kwa sawa, hata mimi nikaambia usijali, si zako pale, yani nikasikia iko poa. Mimi kwanza ati naenda hivyo ndapaiwa ma shopping. Hai kuingia huko jo nilikaa hivi nikajua ni kungori. Juu after one month najua nilikuwa nashinda sasa secondary mimi. Unaelewa?
Hata ukae nini?
Sasa kengele ya saa 10 kigonga rrr, kwa sister yangu seko. Na hiyo time sister yangu sasa ako form 3.
Unaona? Kengele kwa sistangu seko. Walimu wanashangaa, no kijana, mimi ndo nacheza futa na mademu. The only boy. Unaona? Sistangu atoke tu tubonge, aenda nilete tunguo. Sasa shule kakataa
Hiyo program.
hiyo program ya huyu jamaa kukuja juu kulitokea tu ngori ya mademu. Unaelewa, ngori ya sistangu na mademu fulani ma form 4. Kuna ka dem fulani form 4, yeye na akakuwa tu beste yangu. Akinicheki anabambika, unajua mimi ni mdogo. Na pia mimi nikimcheki nabambika, namgotea na nini. So walikosana na sistangu. Sasa sistangu alikuwa anamwambia kae mbali na mimi. Sasa ile katangori hadi ilifika wapi?
Kwa administration.
Kwa admin. Na isi ikakuwa ni si huyu ndiye afai kukuja hapa. Huyu intruder.
Wewe usikuje huku.
Huyu ndio usikuja huku. Na nikauliza nini nakufanya ukuje huku, nikasema ni kuja kuchukua kitu fulani fulani. Hizo vitu zote zikachukuliwa kutoka kwa sis.
Ukaletewa.
Wako niletea direct, zikapelekwa convent kwa masista hao hivyo. Sasa nilikuwa naenda kuchukua kwa sister bana, kwa fun.
Kwa sisa huko.
Sasa hivyo ndio vile mimi nilijipata boda.
Tuendelee na yetu sasa. Hapo iko sawa.
Na nikijipata hiyo boda ndio naona hizi vitu zikihappen. Ya kwamba so hata mimi napelekwa boda sijapimwa. Napelekwa boda juu sister yangu na amesema ati hiyo shule ni poa.
Ako huko.
Kitu yote kinifanyikia usiku,
Yeye ajui
hata wale walimu walimwambia hata have kuniacha ni survive kivyangu.
kwa sababu si akifika form 4 atatoka.
Yes I.
Ba.
Yaani alikatazwa hata hiyo kunifulia aache. Juu watoto wako class 2 wanajifulia, wewe jifulia hata wewe.
Wewe acha hiyo mchezo.
Watu wa class 1 hapa mwingine anajifulia, wewe jifulie.
Man.
Sasa mimi hapo ndo naanza pia mimi kujing'ang'ana kufua. Unafua unapata line ya brown kwa nguo yako ya white na ni unafua uvae Sunday, unapiga tu hiyo design.
Nayo.
Unaingia na
We learn through experiences.
So nimekaa pale nikacheki watoto wana umia hiyo design.
Yes, I.
Mtoto hata ana faint usiku. Mnakimbia mpaka kwa walimu kuanza kutafuta mwalimu. Unaona? Ndio sasa mzazi atakuja baadaye aseme anakuanga na ugonjwa fulani.
Yeah. After imekufanyikia wamekuadmit sasa kesho yake. Ndio mzazi anakuja anaanza kusema, na by the way anakuwa na asthma.
Anakuwaga na unajua yote mzazi atakuja kesho yake. Sasa kwambia ni nyakati ya barua. Mzazi mwenye angekuja kesho yake ni ule mwenye ako na simu kwa nyumba, ile landline, ama simu kwa ofisi.
Yes, I.
Ama hizi nini booth iko karibu na pale anaishi ama pale anafanya kazi.
Yes, I.
Mtu kama huyo simu ilikuwa inalia hiyo tu booth za telecom. Si hiyo simu iko hapa chini, si tuko kwa hii building. Ikipigwa sio ushi atashika.
Yeah.
Nasema si nitafutie Mutiso Amaica.
Anaiweka hapo juu, anaenda kutafuta.
Ama anamwambia hebu piga baada ya dakika 10. Anarudi, anakuita, wewe unakuja unangoja call. Ndio hiyo namba ijaandika pale, hujui ni nani. Sasa ni watu wadogo sana wangekuambia nipigie na hii namba.
Yes.
Unaona? Sasa wazazi wengi wangeleta tu mtoto na waende. Hata mimi nakumbuka kuna mwenye ashailetwa akakuwa mgonjwa na hivyo ndio vile alienda. Yaani aliadmitiwa, ugonjwa ikampiga kijana ni kama na dedi, hakuwairudi tena.
Shule.
Hakuwairudi.
Buda, acha nikwambie. Mimi si nakwambia nimezaliwa Bungoma. Shule yangu form 1, my first boarding school. Nilienda shule fulani inaitwa St. Mark's Cherangany.
Nipata.
So ushaisikia Cherangany Hills?
Cherangani Hills nazijua.
Bas. So hiyo shule iko katikati ya hizo hills.
Sema baridi.
Buda, baridi shule. Niliingia day 1 hivi. No, mbuya aliniingiza tu hivi. After tu ametoka kwa nini, kwa admin. Akaishia mtaa. Na ni Cherangany huko unajua na home ni Bungoma. Buda, wiki ya kwanza full. Nilikuwa msix tokange hostel. Mtu mwenye aliniokoa ni jamaa mwenye alikuwa pia anatoka Bungoma na alikuwa Piri. So after 3 days anashanganga, form 1 amki. Kukuja hivi kuniuliza, bana mimi niko na dai kwa blanketi. Ndio jamaa akaniamsha akanipeleka kwa nurse, ndio akanihudumia first aid, ndio jamaa akaanza kunihoji, unatoka wapi nini Bungoma? Nikampatia namba ya Mbuyu, ndo akaambia Mbuyu, huyu kijana anataka kudai. After wiki ndo Mbuyu anakam.
Na unajua hii ni time yenye tenje iko tena after week.
Alikuja after wiki.
Kwa sababu si karibu.
Kwanza simemwambia alikuwa anataka kudai, hajadai. Sawa, atakuja.
Buda.
Unaona?
Hadi ukiongea hivi ndo naona challenges zenye si mchezo.
Unacheki? Alafu watoto nimekuambia ni wengi na tujui medical nini yao.
Alafu unapata area hata mimi nilikuwa mtu mbigi. Na sasa na class 2 ulikuwa unatosha miaka ngapi?
Mdogo sana, 8 years, 7 years.
Imagine. Hata maybe utambui hata wapi na kuuma, wewe ni mgonjwa tu.
Unaona? Unashtukiaga wewe ni mgonjwa.
Hata hujui reason.
Haya. Sasa unapata mtoto kama huyo anazalidi tu usiku, alafu nakuja naambia walimu ni mko negligence, hamuangalii. Na sisi wazazi hatujui hata condition ya mtoto wetu.
True that.
Unaona? Hiyo ni one. Tena pili, juu si wote wamekufa na ugonjwa.
Yes, I.
Wengine hata wamekufa juu ya games.
True that.
Mtoto ako kwa kiwanja. Ile shule inataka tu kuwin nini? Trophy.
Yes, I.
Wameka mtoto tu ni machine, machine, machine. Unajua ni watoto wangapi wamevunjika mguu sababu hizi magame za high school ambao saizi kwa maisha hawawezi fanya kitu ya maana? Ni wengi sana.
Wengi sana. Hata mimi niko na example mingi, ni ile tu juu ya time siwezi sema.
Macho, macho nini? Unaget?
Miguu, mtu anavunjika mguu anakuwa kiwete.
Unaget? Then hiyo ni baadhi ya vitu ambazo zinaleta zile accident, na tuangalie kama gava inataka hizi sports ziendelee, pia wanafaa angalie safeness.
Exactly.
Safeness ya mayouth. Juu mimi nimekuwa kwa shule yenye nacheza futa na ruji
Na ruji. Wewe sasa unajua ni ruji na hizo mashule za Nairobi.
na nimecheki vile kuna kaa. Mimi niliacha hizo magames nikaingia drama nikakuwa softi. Niliingia drama na so sinanga alama.
Ukaona tu heri uimbe.
Niimbe
Kuimba ni safe.
hata nikika lakini mimi sitaumia.
Watu wakicheka lakini uko safe.
Mabeste zangu wengi kila saa ukiona magoti.
Yes, I.
Magoti lazima asubuhi hivi alipigwa.
Wacha nikupe example kabla uendelee. Kuna tuition fulani yenye unajuanga wale mapiri wenye ni watiaji. Prefect ni mtiaji, especially wale dining piri. Sita mention. Lakini dining piri wa hiyo time yetu alikuwa ni mtiaji sana. Hata mimi na approve alikuwa mtiaji. Na alikuwa achezanga ruji. Huyu jamaa walimtime tu mse mwenye amekosana naye mambo ya dining hall.
Alimfuta na yeye.
Alimfungua tu tackle kwa ruji. Jamaa alienda hiyo tuition yote haku attend hosi.
Nakupata.
Unaona kitu najaribu kusema? Hata inaweza kosa kuwa ile competition ya huko outside.
Ni hapa tu kwa shule.
Grudge.
Grudge ya shule.
Grudge ya shule.
Ndio hiyo nilikuwa nikulete kwa pointi ya tatu ya kwamba ndio pia hata kama muda imeenda itabaki tumeturuhusu.
Atuongoze dakika 5.
Yani turuhusu tutamaliza hii. Nilikuwa nakuleta, so nakuletea fault za wasee, nimekuonyesha picha mzazi.
Yes I.
Mzazi amechukua tu mtoto akadump mahali bila hata kuzingatia kama ana fit kwa hiyo place.
Yes I.
Na wale wakamreceive, hey, birth certificate yako, hey, tunataka do. Wamemtupa kwa class. Then tunapata ngori ndogo ndogo, na nyinyi mjajipanga kuhandle vitu kama hizi. Nyinyi mlijipanga tu kuhandle watoto, si ati shida zao za internal.
Educational.
Pili, tukakuja nasema pia hizi sports ziwe na hiyo nini, safeness, sports in general. Sasa zile ni Musingu inapatana na Mukumu Boys.
Yes I. Kashai, ama Mukumu.
Kukue mpaka na security ya ku make sure chia hawapigani.
Yes I.
Juu chia ina wanatoanaga hadi macho. Sasa ya tatu ambayo ni crucial. Unaona? Ya tatu crucial. Wanafunzi wenyewe baadhi yao kuna wale wanakuwaga tu ni wachawi kutoka kwao.
Voodoo kutoka mtaa.
Ni wauaji kutoka kwao.
Bana mtu ampewa madawa akuja nayo shule.
Ni mwizi kutoka kwao. Sasa hizi zote wanaweza cause death anytime. Umenielewa? Uliniuliza shule yetu tulishie kuwa na ngori ati kuna mtu anaturoga. Unapata? Hiyo primo sasa.
Yes I.
Tulikuwa na ngori msee anaturoga. Na hii story ilianzaje mtu anaturoga? Sisi wenyewe ndani hizi dormitory zetu tulikuwa na dorms tatu. Sisi ndani hizi dormitory zetu tulikuwa na game inaita kurogana. Tulikuwa na game mbili, kuna moja kuchongoana na kurogana.
Na kurogana.
Each and every Friday and Saturday officially ni kurogana. Sunday kuchongoana.
Unapata?
Nakupata.
Juu Sunday ni chili, Monday tunafaa tuingie daro asubuhi. Sasa taa imezimwa. Wase unacheki mtiso. Na unachongolewa kitu ya huku elo. Unaudede mwa class nini nini, yani
Ndo mzima inapasua.
Unaget?
Yes, I.
Kuna siku mimi nachongoa jamaa, watu wakacheka. Huyu jamaa alikuwa ni ametoka Sukusa. Mimi sasa niko class 6, yeye ameletwa kama class 8 na ametoka, so unajua Sukusa?
Sikusa. Approved.
Yep, si approved, ni jela, ni Boston.
Si ni prison hizi. Si ni hii hapa Kakamega.
Si approved. Approved ni niko Lurambi.
Asa yani hii nasema iko na the same yani
Ile ni jela ya watoto.
bas.
Approved ni shule.
Kwani siku sawa somesha? Silisikia pia kuna program.
Sukusa hata kama wanasomesha ni jela ya watoto, ni Boston, ni jela, yani huyo amefungwa. Sasa kijana alikuwa ashamaliza kifungo wapi? Sukusa. Akajoin shule yetu class 8. Sasa watoto alikuwa ni mbigi. Lakini na anatupigia Sukuta pale. Sasa mimi kwa ujinga yangu nikaanza kumuimitate. Wasema mwambie kitu. Wasukuta pale. Wazee wakapasua. Sasa kidogo nilisikia jamaa amefika hadi kwa neti yangu. Nitakufunja funja, umesikia? Na akatoka karudi kulala. Nilinyamaza ti.
Julie John Real.
Huo ni mzee ex Sukusa.
We.
Aya.
Ameona nini huko ndani?
Na amekuja na hakuri, unajua wasa walikuwa na retaliate, ukichonga msee sana retaliate. Lakini yeye hakuretaliate, hakufanya kitu, alikuja tu, taa zimezimwa, alikuja akitembea mpaka kwa bedi yangu. Na akaniambia, we, nitakufunja funja, umesikia? Na akatoka karudi. Amras, nilitulia. Nikadoze. Hiyo ilikuwa ni each and every Sunday.
Yes, I.
Friday ni kurogana na Saturday. Saturday ikuwa high sana juu saa tatu tumetoka entertainment, ngoma, tunadoza.
Yeah.
Sasa hiyo Friday kurogana ilikuwa tunachapana, kupigana. Lakini hujui mtu anakupiga. Tunapoingia dom, utafanya shughuli yako, upange. Tunalikuwa napewa kama 45 minutes za kukaa na taa. Then taa inazimwa general.
Yeah.
Wakati taa inazimwa, utasikia nani amepigwa kibari hapa. Utasikia mtu mwingine amepigwa huku, yani tunapigana kwa giza.
Man, kwa giza. Na hata hujui ipo ni mtu anatumia.
Sasa kuna weapon ikakuja kwa mbaya. Towel.
Mtu anaweka sabuni ndani.
Ana hata kisabuni anaifunga, alafu anaidip kwa maji mcha.
Anaifanya na kuwa wet. Buda, ni kama nyaunyo.
Forget. Sasa akitoka tukienda preps ya jioni, anaiweka mali inaanza kudrip nini? Maji.
Maji.
Sasa zile tunatoka tu preps, sasa tushamaliza. Bana hiyo utasikia pap pap. Ame sasa hii kitu ili grow time fulani ikakuwa worse mpaka ika shed blood.
Walai.
Umepata? Wasa walikuwa wanachapana tu, unalia, story inaisha. Mnalia, story inaisha.
Sasa wale weak point ndio walikuwa wanaumia.
Unapata? Lakini sasa pale ilistopia, jamaa amekaa juu ya bed. Sawa? Ye shule yangu ilikuwa ni visanga. Sasa bed ni upstairs. Ako juu ya bed. Alafu kijana tulikuwaga na ile design, hautaki asubuhi ukiamka utandike kitanda. Sasa ukilala unalala kama ushatandika kitanda yako.
Wewe unaingia tu ndani.
Unaingiaga kwa hii nini?
Naipata hiyo vako.
Sasa yani ukitoka tena
Oh, mi kwanza nilikuwa nimefunganga nini hizo shit zangu huko hivi. So naingia tu ndani hivi.
bas, sasa huyu msee usiku ndiye anatandika hiyo kitanda yake poa, anaweka blanketi vizuri. Akiwa harakati ndio amekaa, sijui taa zimezimwa. Nakwambia msee hurusha mkebe ya drinking chocolate. Hii nono. Sema hiyo mkata hii vein. Kijana wacha pige nduru. Unajua taa lazima ziashwe na matron.
Na matu namesepa.
Matron kutoka pale anakaa hadi kwa domi yetu anachukua like 3 minutes za mbio.
Akikimbia.
Hiyo ni kuja mbio.
Na hiyo ni kama amerealize ni emergency ngori.
Nakwambia mtu alikuwa close, hizi vitanda closed. Umsana ni mwagia damu. Yaani hiyo sasa ndio watu wakaanza kupiga nduru.
We.
Juu damu ina Unaelewa?
Yeah.
Ilikata mshipa mzee. Mwenye alirusha tin hadi wa leo hatujuangi ni nani.
Ajulikani. Ajulikani. Man. Man.
Uyut nakwambia alikaa Mukumu Hospital mwezi mzima, hata kasi mwezi nika 2 weeks to 3 weeks.
Wallahi.
Hii ilikuwa inaitwa kurogana.
We?
Unapata huyo mwalimu ako hapo ni saa za kulala.
Eh. Hakuna mwalimu hapo. Kwanza mnategemea matron.
Na yeye matron pia hata yuko pia hawezi kuja kuwachunga.
Ni noma sana.
Una get?
Ni noma sana.
Na hiyo spirit ya kurogana hiyo ikaresult mpaka tukaanza kuona watu wanapigwa na magoe. Juu after Johnny kukatwa, the man alikuwa anaitwa Johnny by the way, John. But after kukatwa, people wakakuwa afraid. Ukiingia kwa kitanda yako unajifunika, yani utaki ni kupate. So hata hiyo kurogana ikapungua. Lakini sasa watu wakaanza kupigwa na movement fulani. Ni boarding. Watu wakaanza kupigwa, ikakuwa pana. Kuna mtu anatupiga na si mwenzetu. Walimu akasema ni nyinyi mnarogana, ni nyinyi wenyewe mnarogana. Hapana. Sasa tukaanza, mimi hapa jana nilikutana na mse kwa mlango. Mimi nini? Ikabidi sasa tunaanza kulala na ndoo ya kukojoa ndani ya dom.
Bas.
Una get? Hiyo kitu ikasumbua. Sasa ni unajua ni sisi tume attract the spirit.
Yes, I.
Umeelewa? Tumerogana mpaka kuna na katikati yetu nimekuambia kuna wachawi, kuna wezi, kuna watu wa roho mbaya kwa hii dom. So kwa hiyo harakati tukua kwa na hiyo movement, unasikia mtu anatingisha kitanda yako na umuoni.
Man. No ni youngster.
Niambie.
We.
Una get? Na ukweli ni magoe pia zikaingilia ndani ya hiyo game.
Sasa ikakuwa ni serious.
Ni serious. Juu baada ya Johnny kukatwa, tuliogopa kurogana. Tuliogopa kabisa kabisa kabisa. Hata wale walikuwa jisikianga mapro wakaacha.
Wakaacha.
Juu kuna wale wa mapro mwenye ulikuwa unaenda unachapa kitanda yake, ukishamaliza unachapa kitanda. Ni kumba na kungoja kwa kitanda yako. Unajua kurogana ilikuwa ujinga, ilikuwa kama ile tafunga na wewe. We leo ndakuroga. Leo utajua mimi ni nani.
Yes, I.
Sasa si mimi nalala nikijua tu utaniroga.
So najipanga.
Mjinga ndiye angengoja mpaka apigwe. Mimi ukiniambia hivyo, hii kitanda yangu nakuja sumna hii chuma hapa juu. Mimi nakaa mnakalia hiyo chuma. Juu najua unakuja hivi, utokee hivi, kama ni wewe huku ndakuona. Na huku huwezi pita, kuna ma box.
Yeah.
Unakujia hivi. Sasa niko na rada yako hapa.
Yes, I.
Ukichapa pia mimi nakunyoosha.
We?
So hiyo thing ilikam ikatulia kabisa kwa domi yetu. Sisi tukaacha hiyo pia. Wanafunzi wakaacha hiyo mchezo. Lakini ikakuwa inaendelea na movement na forces fulani. Yenye sasa sisi kila hata wale mapro wanasema si mimi baze.
Wakaruka, si mimi.
Mpaka kuna kijana fulani hata alidedingi tu alikuwa mkali kurogana. Ni alikuwa anaitwa Mike, alidedi kama ni priest, imagine. Lakini kwa kurogana alikuwa mkali. Mpaka tulikuwa tunampa hiyo cheo, Mike wewe ni mkali. Ukimwekea wanted, wewe ndio utaumia. Sasa Mike hadi akakuja akasema hapana, si mimi. Hadi mwenye alala na Mike akasema Mike yenyewe atokangi. Si Mike. Tulipofunga tukaenda home, one of the dormitory, mpishi akakamkodozi. Yeye ndiye aliprovia shule ya
Mpisha kuja kudozi ndani peke yake.
So tukishafunga,
Wako bado wakasona,
yeye ndiye aliprovia shule ya kwamba si ya watoto, si ya watoto.
kuna mambo iko huko. Aliteswa.
Ushisikia anapigana na mtu aoni, yani mtu mwenye hana body. Unaona huyu ni msee amenishika, unapiga ngumi, una hata hakuna, unapiga ukuta
Lakini ni hewa. Lakini akikuvuruta inakubete.
inakupiga. Sasa hii kuumia, wewe ndio unajua akupigi,
Wewe unaumia tu.
wewe ndio unaumia. Jamaa kushikilivu kwa karibu, unampiga hedi kama umepita na ukuta.
Ukuta.
Ni wewe unajipiga. Oh, maana asubuhi aliambia tu nini shule naenda.
Mimi nimenawa mkono. Mimi nimeenda.
Naenda.
Niko na watoto wengi wa kulisha, acha niende.
Unaelewa? Hiyo ni boarding.
Yes sir. Man.
Hata sisi tumekuwa na incident, lakini kwa sababu ya time hatutai nini.
Na sasa Sasa ndio ujue wakati unapeleka mtoto wako umemwingisha katikati ya mixed reaction.
Like, we hata umeniingiza uoga. Mambo mingi.
Kuna ule mtu ni gay.
Yes sir.
Yeye ni gay.
Yeah.
Na wewe mtoto wako si gay. Wala tajui ugay ni nini.
Influence. Gayism ni nini?
Anafika, nilikupigia ile story ya mtoto Nairobi alisodomeziwa hadi akadedi. Alafu mpaka minister anasema, "I know these things are there, but don't do them at school."
Anasema.
Minister of Education Magoha alisema anaomba kwamba hizi vitu msizifanye shule.
Man.
So even him, he knows ya kwamba kwa hii shule zetu tuko na magei.
Na kuna kitu mbaya kama gayism, kwa sababu unajua gayism problem, tukimalizia problem na gayism ni hii, inaletanga aibu. Aibu ile design yenye kama ni mimi na wewe tuna engage, then mimi ni kama tunagundulika. Unajua ni rahisi sana Roots mimi kumada kwa sababu najua utanitambua.
Ama hata kujimada.
Yes I.
Unaona?
Hiyo tena ni one of the risk yenye vile tuko nasema inachangia wanafunzi kudai kwa mashule.
Juu kama saa mwingine juzi amepigwa mob justice na wenzake hadi akadedi.
Imagine.
Unaona? Shule ni hatari. Juu hadi tukimalizia sasa nikiwa seko. Unajua karibu tuwe tu jamaa fulani juu ni mwizi. Unaona?
Hata wachana wizi. Graduate tulikuwa nashikia mapiri.
Aya, piri wangu head boy karibu achomwe tu to death.
Buda, kuna hata ni best yangu mpaka wa leo. Though sikuwa nimejoin hiyo shule. Prefect alichukuliwa akaingiza kichwa kwa shimo ya choo. Wakamweka huko dakika 5. Watu walienda home wengi sana hiyo siku. Choo hii ya high school wamechukua prefect wameingiza kichwa iko ndani.
Mimi nakuelewa, wanafanyaga wasi. Me at my school tulikuwa na strike. You know people wanted to kill the head boy.
No. Tena rahisi sana.
Na head boy Jota Kiwochi yani anaweza kumbuka alikuwa na ka desk mbele yangu, yani desk moja head boy. Unajua mi kutoka form 1 nili maintain kona yangu.
Wallahi.
Hiyo kona ungeingia hata wewe mgeni ambaye bana neki kuja atakutoa tu hapo.
Hapo ni kwa Roots.
Juu nilikuwa nikiwa form 1 bana, unaona hapa pale nimekaa.
Hapa ndo kwangu.
Ndakuwa nakaa hii kona mpaka form 4. Umenielewa? Yaani kila tukienda form 2 hii kona hii.
Uko kwa kona. Form 3 kwa hiyo kona.
Hii kona. Sasa hii kona ni ile ukiingia ile ya mlango mimi nimechukua hii. Na hii kona pali dirisha inaishia, hapo ndo pali desk zinafaa kuishia juu mimi ndo nafaa kukaa kwa kadirisha.
Yeah.
Unaona? Sasa head boy alikuwa anakaa desk moja mbele yangu. Unaget? Na mimi na head boy ni kama seme nani Raila na any government. Iwe sio Rezo lakini wasi wanakutambua sana kuliko Rezo.
So lazima
Unaget? Hadi Rezo mwenyewe kuna lazima kuconsole. Unaona?
yani anaonekananga mara mingi mingi shule akiwa nawe ana consult.
Hata akienda huko outing, mdemu wake anamwambia ndogo te Roots boy.
Yes I.
Unanielewa? Hadi inabaki haizi kwa adui yangu. Kumbuka mimi ni ule noisemaker, mimi ni ule sneaker, mimi ni ule kila kitu mbaya.
Lakini kwa sababu ya uzito yako.
Lazima tukue na yeye.
Yes I.
Unaget? Mi shule singe buy mkate ras na singe harass for one bread.
Ulikuwa celeb tu na
Yeah. Wasika papa pay bread.
ndio yako. Jiburudishe.
Na ungejaribu tu kuniletea conflict, umejiletea conflict na shule yetu.
Yes I.
Unaget? Sasa huyu head boy, despite that tulikuwa na hizo differences, mi nilikuwa namrate tu kama youth wa kawaida. Hata siku ya kustrike, mi nilimwendea nikamuuliza, head boy, do you think my school has any reason to go on strike? Naye kwa ujinga kanipatia more than 10 reasons. He was the last person mi niliconfirm kwake, are you ready for strike?
Pia ka approve.
Na unajua sasa kumuuliza hivyo direct. Mimi nilimuuliza intellectual. Nipatie 10 reasons. Yaani do you think uko na reason yenye inaweza fanya our school igo on strike? Unajua sasa strike imepangwa, inapigwa hiyo siku. Na hiyo strike mimi ndo nimetuliza tu makali. Mimi ndo nimeihold.
Ilikuwa already kwa imesha.
Imeshalipuka. Ras, usiipenda kukuwa common figure.
Inaweza kukukos.
Wewe ndo mediator tena.
Ndakuja kukupigia hii story tu kwa pod ingine tofauti.
Sawa sawa.
Wewe ni kubwa. Unaget? So nilikuwa nacheki, mbona nisichanue mse?
Sawa.
Unaona?
Juu si adui.
Si adui. Juu nilikuwa na feel wanafunzi kuna voice wanafaa kutoa na inafaa kusikika.
Yes, I.
Sasa akanipatia reason mzuri sana za kustrike. Na nikaona sasa hata already nimemchanua. Hiyo swali nimemuuliza, yeye ajipange.
Ye mwenyewe ajipange na information. Sisi wacha tusu.
Na huku crew karibu watu 10 wanasema tu niachieni head boy. Nani niachie head boy? Mimi mniachieni head boy. Kwa hiyo cube tunafaa kuchoma.
Ya headboy hiyo.
Hiyo head boy. Mimi nawasikia ras. Naambia zi. Mimi nilikuwa nawapea tu example moja. Mnakumbuka shule ilikuwa inaitwa Kiankuli? Hawa sasa walimada wenzao walifungwa. Sisi hatutaki kufungwa. We were striking for the school.
Yeah.
Hakuna kuchoma dom.
Hakuna kuua, kupiga msee.
Hakuna kuchoma dom na hakuna kupiga form 1. Nyinyi waacheni tu.
Whether wana join ama wa join.
Yeah man. Already nyinyi mfanyeni action yenyu.
Yes, I.
Na nikakataza wasee msiguzane na head boy. Kwanza ule mwenye alikuwa anataka head boy sana. Na hata funny thing, mastermind plan alikuwa analala na head boy. Sasa hata mimi nilikuwa namtuma nikamwambia asubuhi make sure umetoa nani? Head boy. Alikuwa anaitwa Morgan. Nikamwambia, sasa Morgan ni kijana ako form 3, mimi niko form 4. Tunang'ang'ania kijana na nani? Na head boy. Na tung'ang'anie juu kijana anataka kukaa pale mimi niko.
Yeah.
Na head boy, head boy anataka huyu kijana.
Pia nataka yes, I.
Juu kijana alikuwa anakaa karibu na kina manzi ya head boy. Sasa head boy alikuwa anataka kanga sana na Morgan. Naye Morgan ananitambua mbaya sana. Morgan anataka stories zangu every time. Morgan? Sasa mimi nikamwambia Morgan, make sure umetoa head boy ngware. Make sure tumetoka na head boy ngware.
Ngwara.
Na hivyo ndio vile ilifanyika. Na vile wasi walianza strike, the people wenye walikuwa na target head boy ni kuwakataza msiende head boy. Walienda kwa hiyo room.
Kutafuta head boy.
Walienda kumtafuta mpaka baadaye wananiambia, bana nimeenda oh.
Hayuko.
Na mimi naambia tu, oh.
Ama alihepa.
Strike yetu ilikuwa worse, lakini hakuna msaliumia.
Man.
Ilikuwa ngori yenye ilikuwa mpaka kwa TV nini, lakini hakuna msalifanya nini?
Majority unajua huumia.
Na hiyo ndio kitu sikuwa nataka.
Inakuanga ngori sana.
Hata ile kukuja kwa barabara ati kwanza kupiga magari, mimi nilikataza tu wasee.
Hakuna kuchoka.
Hakuna ya magari wachaneni nazo. Ndio itatuletea kesi ngori.
Zitaleta kesi mingi.
Alafu nilikuwa najua kwamba mimi ndio shule itaandama tu.
Yes sir. So the uniting figure yenye nilikuwa nasema uniting figure ugola moto.
Nilikuwa najua hivyo. Kila kitu nilikuwa najua itanileta, jamaa hapa hapana.
Zi.
Staff room, hapana hiyo.
Kwanza atauliza wewe.
Na hata after hapo ni mimi tu nilihandwa. After hiyo ngori ni mimi nilihandwa.
Uko na yapi ya kusema juu ya hiyo nini?
Mimi ati niko na yapi, niko na yote, huyu ndiye aseme kila kitu. Sasa wakati tunapeleka watoto shule, tunapeleka watoto wenye wako na different characters, na pia kwetu huku nyumbani wazazi wamepatia wengine mairizi kuja kuweka kwa class.
Background zenye tumetoka. Hatutakuwa mwerevu kumbe ni ya, man.
Mwingine mpaka ni ya kuroga wengine.
Wallahi.
Sasa kwa hiyo maneno pia hii wazazi wasikuwa na laumu tu shule.
Exactly.
Ati mtoto wangu bana, kumekuwa na hizo incident mingi kwa TikTok. Mpaka wana raid shule ma TikTokers nini. Lakini kabla tu raid ile shule, tukaeni chini kwanza tujue na mzazi alijua condition ya mtoto kabla ampeleke hiyo boarding.
Tukimalizia. Roots. Kitambo unaonanga venye wanasemanga ati mwanafunzi ni mali ya serikali. Hata ikwangi actually mali ya serikali, ni mali ya jamii. Yaani utunzaji wa huyo mwanafunzi I happen tu kwa walimu peke yake. Inaanzia kwa mzazi, iende kwa walimu, iende kwa serikali na watu wa community. Unapata? Ile design yenye kama kuna kitu inaenda ku happen, at least wanakuwa na hiyo responsibility ya kuensure shule iko sawa, wanafunzi wako sawa, ndio kumitigate vitu kama hizi, kwa sababu bana riskiness yenye tu iko tu chuo.
Ni hali ya juu.
Ni kibao sana. Wewe imagine tumeongelea story nini, incidents ngapi zinaweza fanya mwanafunzi adie? Almost tano.
Yes, na tujaguza zote.
Na
Hajateleza tu mwenyewe.
hata zi half.
Hajateleza yeye mwenyewe.
Hata tujafika ile kushtuana stampede.
Yeah, man.
But iko sawa. Sisi tuna hope tu safetyness, wata consider safetyness kwa mashule mazee. Shule siku hizi zimeanza kuwa danger zone, si kama time yetu. Time yetu at least gava ilikuwa ina consider safetyness za mashule. Siku hizi nimeona bana imeachwa tu, every day kuna cases za mwanafunzi amedai, sijui nini imetokea shule.
Ama ni sababu tuko na information haraka.
Maybe
Unajua kitambo ingekuwa unasikia hiyo information imechelewa kidogo, siku 3.
baada ya siku 3.
Lakini siku hizi hii ina trend, tena hii ina trend, hii ina trend.
Yes, I. Bana, hata unakumbuka hiyo incident yenye kuna incident fulani ilifanyikanga, I think ni ma 2020 huko. Kuna wanafunzi walichomanga dom na ikamada wenzao. Unapata incident kama hiyo saa ni character ya mtu. Hiyo ni character mbaya.
Wewe yani hadi unachoma hiyo dom. Nimekuambia kupigia hiyo story ya hiyo strike.
Yes, I.
Unachoma hiyo dom na we ni piri.
Imagine.
Sawa. Wewe ndio mmoja mwenye umekuwa ukiamsha watu na viboko.
Ndio mfanye watu wako ya hasira.
Unaget? Nitakuja kupigia hiyo story.
Yes, I.
Ndio nikuoneshe venye ni wanafunzi tu wengine utaka tu kudestroy wenzao, kuua.
True that.
Kama mmekosania county government, mbona mvunje shop za wasee kwa njia?
Very important.
Umenielewa?
Very, very important.
Mmekosana na county government. Fernandes atalipa wafanyakazi wa kutengeneza barabara Shinyalu for example. Tunafaa tuende kwa ofisi za nani?
Fernandez.
Fernandes.
Yeah.
Lakini sasa hii hapa tumeanza kubomoa maduka za watu Shinyalu tukikuja.
Watu wamefunga maduka wote hiyo area.
Ati tumegoma. Hapana.
Man, hiyo si fit.
Si poa.
Yeah.
Yes.
Na especially when it comes to mambo na prison, mashule, hospitali, yani places ziko confined, hawezi toka rahisi.
Ndio
Ulizilist to ensure safety first.
hygiene ya juu.
Hygiene ya juu, especially high school. Hygiene muhimu sana. Bure utapoteza wanafunzi wengi bana. Hata mimi sitaki nizae mimi nilikuwa safe nikiwa shule. As much as sikuwa ya hali ya juu lakini nilisurvive.
Yes, I.
Sitaki mtoi wangu akufe through hiyo kitu.
True.
So sisi hatuna maneno mengi, hiyo ndio ilikuwa story yetu leo. Naona ndio pia anatukimbiza. But iko sawa. Ruth, malizia, mimi hata maneno yameisha.
Sawa tu, pia mimi nimeshukuru sana. Kesho ni siku ingine.
Yes, I.
Nashukuru kwa DOP pia hapo kwa kujaribu kutusaidia, Fortune cameraman, na pia wafanyakazi wote wa Amaica Media na mabosi wetu, bosses.
To that.
Our bosses, mtuongeze kitu kingine ya baridi. Unaona hii inabaki
Jua mvua itatuua.
mvua jo tu umbrella bana, everything good.
Yes, I.
Tomorrow any story tuongelee nini kesho ni prepare.
Hatuwezi waambia.
Sawa.
Anytime from tomorrow, kesho mtu join tu. Si ni watu wa kila siku.
Yes I.
IDOC kutoka hapa tuna mambo mengi, si ndio?
Kata.
Kesho kate kitu.
Kata, kata.
Ama tuwekelee jiwe, mawe ama jiwe.
Ya, hii weka scones.
Haya, scones.